Haya, karibu, karibu, karibu. Haya, mkae, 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 mkae.
Gao, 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 baba yangu. Usiogope kuongea Gaucho. Gaucho ongea. Nimekuja hapa juu yako Gaucho.
Eti mimi niogope kweli? Ama mimi ndio wanaogopa mimi? Okay, kitu ya kwanza
Songa mbele kidogo rais, kamera ikuchukue.
nawashukuru sana watu wa hii bunge kwa sababu mara mingi sana wakati nilikuwa na upepo kubwa sana ya siasa last month, ikisemekana wewe Gaucho ameenda UDA, Gaucho amenunuliwa, ni nyinyi hapa na watu wa Nakuru, watu nyinyi hapa watu wa Nakuru, wa Homa Bay na huko side za Migori na Mombasa walisimama na mimi. Kama mambo imekuwa ngumu, mimi nilikuwa nakaa kwa nyumba naangalia tu social media vile watu naongea, siasa ikakuwa imechacha. Mara zingine nilikuwa napigia baba namuuliza baba, sasa mimi nimechoka, afadhali sasa nikuje player akichoka napigwa transfer, unipeleke loan mahali ama transfer, kwa sababu hii pressure imenishinda. Unajua baba chukua kitu serious. Alicheka akaniambia, wewe unafikiri ukiwa karibu na mimi hao watu wakuache? Hata Saitani hawezi jaribu mtu ako mbali karibu na Yesu. Anajaribu ule mtu ako karibu na Yesu. Akaniambia wewe lazima ujue siasa na juu sasa umeanza kupanda, lazima tu upate pressure kama hii. But hiyo wakati nilikuwa naangalia kila saa wameongea. Watu wa Mombasa wameongea, watu wa Migori, wa Homa Bay wameongea, Nakuru wameongea. Ikabaki kabla hiyo pressure nini kabisa, nikatoka hapa ndo nionyeshe hao watu ya kwamba mimi siogopi. Nilienda kutengeneza maandamano Nakuru, mali watu wako expect. Nikaenda Nakuru, baba akauliza mimi uko wapi? Nikamwambia niko Nakuru. Kesho lazima Nakuru wafunge barabara. Akaniambia uko serious? Nikamwambia baba niko Nakuru na kesho angalia TV. Ule gavana huko alinitafuta kwa lodging zote huko, hakupata mimi. Ule MP wa huko anaitwa Arama. Arama alilia brother Otieno Kajwang, ule MC wa hapo katikati. Akapigia mimi simu ananiambia Gaucho, kwani umesha kuja? Nikamwambia bwana, baba akisema ni maandamano, hata hii siku nikishikwa last nilikuwa naenda kufanya maandamano na nini Murang'a. Sijui walijua aje napanga Murang'a. Wakashika mimi. Lakini mimi nashukuru nyinyi sana kwa sababu ya maombi yenu. Nashukuru nyinyi sana kwa maombi yenu. Lakini nataka niambie nyinyi ya kwamba niliambia baba wakati watu walikufa sana Homa Bay, nini Kisumu, wapi watu wanapigwa risasi. Nilimwambia mbele ya Uhuru na nikaambia Uhuru, tribe ambayo Raila Odinga anatoka ndani ni tribe ambayo kukua rebel si ngumu. Ni watu kwa kurudi kwa msituni sio ngumu. Hata kuishi ndani ya maji si ngumu. Ni vile Raila Odinga anapenda nchi hii. Na nikaambia Uhuru kama, nikaambia baba, kama ungekuwa unaweza nipea hii supporters wako ambayo uko nayo Kenya mzima, unipee tu wiki mbili, Ruto anaweza piga break Uganda. Na baba anasema ya kwamba mimi kama mimi ndio ningekuwa eti baba nipee na watu wote niwete kwa TV sema Gaucho nisikilie hii mambo ya hawa watu wangu kidogo. Ruto na Gachagua wanapiga break Uganda. Juu ile kitu itafanyika hata yeye mwenyewe atakuwa amekubali. Kwa sababu huwezi kuwa mnapiga watu risasi na mlipromise watu life rahisi. Unaona? Mwezi kuwa kila siku ni vijana mnaua nao vijana mliwa promise maisha kuwe chini. Mimi nataka niwaambie hivi. Nataka niseme hapa ya kwamba kulingana na vile nimeona wanaongea, mimi naambia baba, hata kuna haja ubembeleza hao watu. Kwa sababu huwezi kuwa mtu amekuibia, ushajua umefuatilia mguu ya ng'ombe, umejua mali ng'ombe yako imeenda, ule mtu amekubali yenyewe mimi ni mwizi, kuja tuongee. Alafu dakika mwisho tena namuona mahali akipiga nduru kwa soko ya kwamba tuongee nini? Tuongee nini? Unaona? Mimi naambia baba Kalonzo Musyoka nao co-principal ya kwamba hakuna kitu mna negotiate nao watu, wacha watu wa negotiate na wananchi through maandamano. Kwa sababu tayari watu sasa lose maisha, watu wengi wamekufa. Kwa nini sasa tunabembelezana nao watu?
Na kitu uchungu sana, eti after kuwa watu Kenya hii kufanyia watu madharau, alafu mnaonyesha Wakikuyu ni wajinga, eti mnaenda kwao na michele ile mchele ile ya nini ile ya plastic kuweka nao Wakikuyu usiku Wakikuyu wajalala Nyeri. Mnaonyesha Wakikuyu nini? Yaani maendeleo ambayo mnataka kwenda nayo, hata Uhuru ambao Wakikuyu walikuwa wamedharau, afadhali alikuwa anaita nyinyi Sagana hapo na kila mtu alikuwa anapata basi iko na 20,000 aenda anunulie yeye mchele. Eti leo Wakikuyu wako na ugali ya mtama na mchele na githeri iko na supu na wameweka kila mahali. Eti Ruto ako kwa Sagana Lodge. Eti leo amemeet na Wakikuyu. My friend, Wakikuyu ambao walikuwa wamejulikana kama watu wa biashara, wanaweza jinunulia chakula. Leo mradi ambao mnaweza fanya, alafu mkishawasibisha na hiyo mchele ambayo sasa najua tumbo yao inawasumbua, eti ni kitu kubwa mnaweza ambia Wakikuyu ni hadithi ya Sagana vile Uhuru aliweka mkutano huko, hadithi ya Raila Odinga vile alikuwa nini, hadithi ya Uhuru vile ni mlevi. Eti hiyo ndio mnaambia watu wa Central. Central, tangu lini mtaamuka ya kwamba mnatumika, watu wenyu wanatumika kupiga kiongozi wenyu Uhuru Muigai Kenyatta? Na mimi naambia jamii wa Central, kama mta realize kurudi kwa Uhuru Kenyatta, mtatumika mpaka, in fact nyinyi mtakuwa wajinga kwa hizi tribe zote Kenya hii.
Hiyo ni kweli.
Ameenda Western hajaweka, na watu wanasema wale wanapenda chakula. Uliona kama ameenda na hiyo mchele ya mtaa, hiyo mchele uliona? Ameenda kwa Wajaluo huko, hatukumpigia kura na tuna haja ya kumpigia kura. Uliona akienda hata na samaki kutupea. Hasa nyinyi, sisi uliona ya kwamba siku wale Omolo, Raymond Omolo akifanya sijui homecoming, ulikuwa na watu walikuwa wanapewa pesa kwanza. Nyinyi eti kitu tuliona kwa Facebook kutoka usiku mzima ni vile githeri inaiva. Surely jamii ya Mount Kenya. Alafu ku make it worse, sijui nilikuwa nasema ya kwamba Ruto sasa amepita mambo ya kukaa juu ya gari. Unafaa utafutiwe lori usimame juu. Kwa sababu hii juu ya gari umekaa since watu wakikampeni ulikuwa juu ya gari. Saa hii bado uko juu ya gari. Karibu miaka 3 4 bado uko juu ya gari. Tunaomba serikali ya Kenya na Raila Odinga na Uhuru Kenyatta, tafuteni Ruto juu ya lori, asimame juu ya lori ndio Wakenya wamuone vizuri. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema hivi, kama unataka kujua hao watu wamepanic, hii mambo ya Sagana, eti ilisemekana ya kwamba Raila alimeet na Ruto kisiri. Hii ilifanya Gachagua na kina Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro wajalala. Eti leo tangu Ruto akuwe president hajavuka sijui river nini? Eti river nya? Ile river fulani walisema pale Chania, sijui Chania. Eti river Chania, eti leo ndio sasa Ruto amekuwa, yani kwa hiyo siku yote Ruto akuwa president wa Central mpaka leo amevuka River ndiye amesasa ndiye amekuwa kiongozi. Naona anasemekana eti president tulikuzunguza eti ukae na saa 8 na dakika 24 ndio tu confirm kama wewe ni kiongozi. Yaani kutoka mpaka kaapishwa Kasari yako kuwa amevuka hiyo river mpaka leo ndio avuke river na aweke Wakikuyu ambao masimeji wetu wakule mchele na nini ndio waonekane sasa Ruto amekuwa kingpin ya watu wa Central. My friend, mimi nasema baba, ukitoka mali huko Kalonzo Musyoka, hata hiyo talks mungewachana nayo, kwa sababu huwezi kuwa mnaenda talks na wengine wanaongea na ujinga, wengine wanaongea na madharau. Naambia Wakenya na naambia wale wanafikiri Raila Odinga anataka ofisi. Nimesikia wengine wakisema hapa Raila Odinga anaenda kuingia kwa government. My friend, Raila hawezi ingia kwa hii government ambayo imeoza. Hawezi. Raila Kalonzo Musyoka hawezi ingia kwa hii government ambayo imeoza. Wewe unaingia wapi? Ndio wakuja wachukue advantage waseme eti oh, huyu jamaa ndiye alituweka tena nini? Si walilaumu Uhuru. Uhuru akawapea serikali. Sasa wako nayo. Warudi wasalamie Raila, alafu isemekana Raila Odinga ndiye amefanya maisha kuwe ngumu. Hapana. Baba, wache tu hiyo iende vile imeenda. Naambia Wakenya, wacha vile walikuwa wanaongea. Ilikuwa ni juzi. Nilikuwa naongea na baba asubuhi.
Yeye ndio president toboa.
Baba kaniambia, Gaucho, hii story, hii mambo ya maisha inaenda kukua ngumu zaidi.
Sasa hujatoboa.
Sasa hii financial bill koti ilipitisha. Sasa hii vile mnanunua unga inaenda hapa katikati ya hii mwezi tunaanza, maisha inaenda kukua zaidi. Na mimi hata maskari ambayo wananishika, madisi hayo ambayo wanashika watu, leo mmekatwa pesa zaidi. Sasa badala mkuje kushika mimi, badala mwende mshike Ruto, mnashika mimi ambayo natetea nyinyi. Kama mnataka kujua nyinyi pia ni walevi. Nyinyi mnatuma usiku kukuja na gari sita kwangu.
Badala hiyo gari sita muongeze zingine mbili, mchukue Gachagua na Ruto, mnakuja kwangu. Sasa hata nyinyi pia hakuna kitu mko nayo.
Waambie kiongozi.
Sasa hiyo mama wetu ambao wanauza chang'aa hapa bangi mtakuwa mnasumbua daily. Kwa sababu nyinyi sasa salary yenu imekatwa. Wale wanafanya kwa serikali mshahara zao zimekatwa na wale hawana. So mimi nasema hii kitu si kitu ya Raila Odinga. Si kitu ya Kalonzo Musyoka. Hii ni kitu ya Wakenya. Watoke nje wapiganie nchi yao. Iko jamaa amesema mambo ya ile kitu inafanyika huko Saidi, Burkina Faso wapi?
Niger.
Mimi nasema mali imefikia. Afadhali tukue kwa mkono ya wanajeshi kuliko kwa mkono ya Ruto na Gachagua.
Hapo kiongozi hapo.
Ni kweli si kweli?
Rudia, rudia, rudia kiongozi.
Mimi nasema ya kwamba enough is enough. Kama hii nchi imeshinda Ruto na Gachagua, then mimi naambia wajeshi kwa kamp ambayo muko, naambia Omolo na wale wa nini, my friend, chukueni nchi tukae kwa mkono yenu mpaka tutengeneze uchaguzi ingine. Na hiyo ndio Afrika itafuata hiyo njia. Unajua watu wanafikiri ni mchezo. Hiyo kitu imeanza hapa nini, itaingia Nigeria, iingie hata hapa Uganda. Hata hii Kenya tumeona ya kwamba tumechoka. Haiwezi kuwa ya kwamba eti mtu atuongoza vibaya, sasa hii amebadilisha kuvaa, anavaa kama Mobutu Sese Seko ili tu dictate. My friend, Ruto lazima ajue ya kwamba hata uvae kama Mobutu Sese Seko hapa Kenya hatutakuogopa. Either tuheshimiane ama kila mtu akae na heshima yake. Ni kweli si kweli?
Kweli kiongozi.
Na mimi nasema hivi, my friend William Samoei Ruto, hautakuwa wa kwanza kukuwa president Kenya hii kutoka kwa jamii ya Kalenjin, na hautakuwa ya mwisho. Saa zile unaongoza vibaya, ujue mtoto wako Salina ama Nick Ruto atatafuta uongozi. Ujue kina Kipchumba Murkomen na kina Sudi na nani watatafuta uongozi Kenya hii. Na the moment unaona ya kwamba una deal na hizi tribes zingine, mkisema hii kampuni hii Kenya ni kampuni yenu, then mjue ya kwamba mnaweka tribes zenyu kwa hali hatari, kwa sababu hakuna mtu atakubali mpate hiyo uongozi haraka. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Mnaweza ona Raila Odinga ni mjinga. Raila Odinga si mjinga. Raila ni mkarimu. Raila anapenda hii nchi. Ingekuwa ni mimi Gaucho, Ruto tungefesiana na wewe head on. Mimi tungefesiana na wewe head on.
Kabisa mwambie.
Kwa sababu ile ya zamani hata sasa ndio uongozi ilibadilishwa, watu wanapiga kura. Enzi ya Biblia wakina David walikuwa wanaibia na vita Uhuru Park. Nani amechinja wenzake sana ndiye anachukua uongozi. Mimi tungepambana na wewe na Gachagua, hiyo koti yake kubwa ingeraruka kama anaingia Uganda.